Kutoka hapa Praise Power Radio 99.3 FM na Askofu Fred Masabo wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe International. Piga simu namba 0689012217. Pia kupitia Facebook page ya Fred Masabo na chaneli yetu ya Kuta Zetu TV. Karibuni sana.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Kuta Zetu kupitia hapa Praise Power Radio 99.3 FM, napenda kukukaribisha tena katika kipindi hiki maalum ambacho kinakufikia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 kamili usiku. Ikiwa ulikosa kipindi cha 9 cha wiki iliyopita, na kualika kuchukua simu yako ya smartphone. Tafadhali chukua simu yako ya smartphone, ingia Google au tafadhali ingia YouTube, kisha tafuta channel yetu ya Kuta Zetu TV au tafuta jina Mchungaji Fred Masabo au Fred Masabo. Ukishapata channel yetu, tafadhali fanya subscribe na kisha fuatilia playlist iitwayo Praise Power Episodes na masomo mengine yote utakayokuta huko. Mpendwa msikilizaji, baada ya kipindi hiki ningependa unipigie au unitumie ujumbe mfupi kwa namba hii. Tafadhali andika namba hii 0689012217. Narudia tena, andika namba hii tafadhali 0689012217. Upo nami Mchungaji Fred Masabo kutoka kanisa la Renafe Tambani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati sasa ambapo Roho wako atufundishe na kutuongoza katika kweli yote, ili kweli ya neno lako iweze kutuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Mpendwa msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya 10 ya mfululizo wa jumbe zinazohusiana na kushinda vita vya kiroho, kushinda vita vya kiroho. Na sehemu ya 10 inasema silaha za vita vya kiroho. Leo tunaanza mfululizo wa silaha za vita vya kiroho kama zilivyotajwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 17. Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 hadi wa 17. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, Mtume Paulo katika kifungu hiki anazungumza na kanisa la Efeso, lakini pia anazungumza na wewe, anazungumza na mimi, akituhimiza kuwa hodari katika Bwana, lakini pia na kuvaa silaha 6 ambazo nazitaja mahali hapa, ambazo ni lazima tuwe nazo ili kuweza kupigana na kushinda nguvu za giza. Nitapenda nizitaje kwa kifupi silaha hizi, na kisha kuanzia leo na siku zinazoendelea tutaanza kuchambua silaha moja baada ya nyingine.
Kabla ya kuzitaja, ningependa utambue ya kwamba Mtume Paulo anataja silaha hizi baada ya kutafiti jeshi la Roma. Baada ya kulitafiti jeshi la Roma, kujua namna linavyofanya kazi na jinsi ambavyo askari wa Kirumi wanavyofanya, wanavyovaa, wanavyojiandaa kwa ajili ya vita, Mtume Paulo anataja silaha ambazo aliziona kwa askari wa Kirumi na anazieleza katika ulimwengu wa roho sasa, namna ambavyo zinaweza kutusaidia. Anazilinganisha na silaha za kiroho ambazo sasa tutazitaja mahali hapa wakati huu. Sasa moja, silaha ya kwanza ambayo Mtume Paulo anaitaja ni kweli, silaha ya kweli anailinganisha na mkanda wa askari wa Kirumi. Silaha ya pili ambayo Mtume Paulo anaitaja ni silaha ya haki, na hii silaha ya haki anailinganisha na dirii kifuani mwa askari wa Kirumi. Silaha ya tatu ni silaha ya Injili. Silaha ya Injili anaifananisha na kiatu katika mguu wa askari wa Kirumi. Silaha ya nne ni silaha ya imani. Silaha ya imani anailinganisha na ngao mkononi mwa askari wa Kirumi. Na silaha ya tano ni wokovu. Wokovu anaulinganisha na chapeo kichwani mwa askari wa Kirumi. Na mwisho ni neno la Mungu. Silaha ya sita ni neno la Mungu ambayo pia anailinganisha na upanga mkononi mwa askari wa Kirumi. Sasa leo tutazungumzia silaha ya kwanza ambayo ni kweli kiunoni. Biblia inasema katika ile Waefeso 6:14 ya kwamba basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Kweli inafananishwa na mkanda wa askari wa Kirumi. Ndiyo silaha ya kwanza ambayo Mtume Paulo anaitaja kwenye orodha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umuhimu wake. Sasa kwa nini mkanda ni muhimu zaidi kwa askari? Najua mkanda ndiyo silaha au ndiyo vazi la askari ambalo linashikilia pamoja silaha nyingine zote. Mkanda ni muhimu kwa askari kwa sababu unashikilia pamoja silaha nyingine zote. Sasa kweli inafananishwa na mkanda, na hii inamaanisha kwamba kweli ni mlinzi wako na kweli ni silaha ya msingi ikiwa utaweza kushinda vita vya kiroho. Wanadamu wala nguvu za giza hawawezi kusimama kinyume na kweli. Kweli haipingiki. Shetani anaijua kweli inayomhusu, na ukisimama nayo hiyo kweli lazima ajisalimishe. Sikiliza, kweli hiyo ni ipi? Kweli hiyo ni ipi? Kweli tunayoizungumzia hapa inahusiana na kile ambacho Kristo tayari amekifanya kwa ajili yako. Ni muhimu kwako Mkristo uliyeokoka kutambua kuwa kuomba tu na kuombewa na watumishi wa Mungu haitoshi. Lazima utambue na ujue ile kweli kibinafsi ya kile ambacho Kristo tayari amekifanya kwa ajili yako. Bila kuwa na hii silaha ya kweli, huwezi kushinda vita vya kiroho. Biblia inasema ya kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ukisoma ile Yohana 8:32. Ni kwa kujua kweli, mpendwa msikilizaji, ambapo utasimama na kuweza kuzishinda vita na kushinda mishale na kila aina ya shambulio kutoka kwa mwovu shetani. Sikiliza, zipo kweli tatu ambazo lazima uzijue ili uweze kushinda vita vya kiroho. Kweli tatu kuu ambazo wewe kama Mkristo uliyeokoka, wewe uliye na Yesu ndani yako, ambazo lazima uzijue ili uweze kushinda vita vya kiroho. Ningependa nizungumze na wewe ambaye hujaokoka, ambaye bado unaishi maisha ya dhambi, kutubu leo na kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu ikiwa Yesu hayumo ndani yako, hizi kweli hazitakusaidia, kwa sababu hazitakuwa halisi katika maisha yako. Lakini kwako mpendwa msikilizaji, ambaye tayari umeokoka na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako, ningependa nikupe kweli hizi tatu ambazo ni silaha kwako zitakazokusaidia kushinda vita vya kiroho. Kweli ya kwanza ni kwamba msalabani Yesu aliwashinda adui zako wote. Andika kwenye daftari yako ya kwamba msalabani Yesu aliwashinda adui zangu wote. Biblia inasema, nikisoma kwanza tafsiri ya Swahili Union Version, Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Nitasoma tena kutoka katika tafsiri ya Neno. Biblia inasema hivi: Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuziburura kwa ujasiri, akazishinda katika msalaba wa Kristo. Wakolosai 2:15. Sikiliza, Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba Yesu alipokufa pale msalabani, alipokuwa pale msalabani akiukomboa ulimwengu, Biblia inasema alikamata maadui zetu wote na kuwanyang'anya silaha zote na kisha akatangaza kushindwa kwao na kuwafedhehesha kwa kuwaburuza mtaani. Biblia inaonyesha kwamba alipokufa msalabani aliwakamata adui zetu wote. Alimkamata shetani, akakamata mamlaka zake zote, akakamata wachawi wake wote, akakamata mapepo yake yote, akakamata maejenti wake wote. Alipowakamata akawanyang'anya silaha zote, na kisha akatangaza kushindwa kwao, akasema nimewashinda. Na kisha Biblia inasema akawafedhehesha kwa kuwaburuza mtaani. Haleluya! Shetani na majeshi yake, mpendwa msikilizaji, ni maadui walioshindwa tayari. Huu ni ukweli, hii ni kweli, huu ni mkanda ambao unapaswa kuuvaa, ya kwamba shetani na majeshi yake ni maadui walioshindwa. Maadui wote waliotajwa katika Waefeso sura ya 12 sasa hawana silaha mbele yako wewe kama Mkristo uliyeokoka. Sikiliza, kila Mkristo lazima aelewe kweli hii, lazima avae mkanda huu wa kweli, ya kwamba mchawi kwa mfano hana silaha mbele yake. Tayari silaha za wachawi mbele ya Mkristo aliyeokoka zilishavuliwa. Ukikutana naye au akikukabili, ujue ya kwamba amekukabili bila silaha, kwa sababu wakati ule Yesu alipokufa msalabani tayari aliwanyang'anya silaha zote na akatangaza ya kwamba tayari wameshindwa. Na sio hapo tu, akawafedhehesha kwa kuwaburuza mtaani. Haleluya! Sikiliza mpendwa msikilizaji, maadui zako wanaweza kukudhuru tu pale ambapo Mungu amewaruhusu kwa kusudi maalum, kama ilivyokuwa kwa Ayubu pale ambapo shetani alienda mbele za Mungu akaomba kibali mbele za Mungu dhidi ya Ayubu, na Mungu akamruhusu kwa sababu maalum. Najua mchawi mbele ya mwamini kwa mfano Au pepo mbele ya mwamini ni kama simba asiye na meno. Shetani kwako wewe uliyeokoka ni kama simba asiye na meno, na ndiyo maana yeyote aliyeokoka hapaswi kumogopa shetani. Unajua, tatizo kubwa la mwamini leo siyo shetani tena. Kwa nini? Kwa sababu shetani na majeshi yake tayari wameshindwa, tayari wamevuliwa mamlaka. Lakini tatizo ni nini? Tatizo kubwa ni kutokujua ukweli huu. Wakristo wengi leo hawajui ukweli huu ya kwamba adui zao wote sasa hawana silaha. Sikiliza mpendwa msikilizaji, huu ndio ukweli ambao kila mwamini anahitaji kufundishwa na kuishi. Muumini anayeshikilia ukweli huu anaishi bila kuhangaika kuhusu shetani. Na ndio maana sisi tuliookoka hatupaswi kuishi tukimsemasema shetani, hatupaswi kuishi tukiyasemasema mapepo, hatupaswi kuishi tukiwasemasema wachawi. Kwa sababu gani? Tayari ni maadui wasio na silaha, ni maadui walioshindwa, ni maadui waliofedheheshwa. Sikiliza, Wakristo waliokomaa katika Kristo hawajisumbui tena kuhusu shetani. Yeye hana umuhimu katika maisha yao, kwa sababu wanajua ya kuwa tayari ameshindwa. Siku ulipookoka tu, mamlaka ya shetani juu yako ilikoma, mamlaka ya mapepo juu yako ilikoma, mamlaka ya wachawi juu yako ilikoma. Oh, haleluya! Watu waliookoka hawamjali tena shetani, na kwa sababu hawamjali shetani, ndiyo maana hawasumbui. Unajua, kadri unavyoamini katika nguvu za shetani juu yako, ndivyo anavyokushambulia zaidi. Na sikiliza, usikubali mtu yeyote, hata akiwa kiongozi wako wa kiroho, kukuonyesha kwamba shetani ana mamlaka kubwa juu yako, au mapepo yana mamlaka kubwa juu yako, au wachawi wana mamlaka kubwa juu yako. Wale wanaokuambia maneno hayo hawajui kazi ya msalaba wa Yesu, hawajui kila ambacho Yesu alikifanya tayari msalabani. Unapaswa siku zote kuelewa na kukumbuka ya kwamba hata ukikutana na wachawi 100 mbele yako, hata maadui 1000 wakikuzunguka, tayari wanakuzunguka bila silaha, kwa sababu Yesu Kristo alishawashinda pale msalabani. Sikiliza, waumini hawapaswi kumzungumzia shetani wala kumjali sana. Kanisani hatupaswi kuwa tunamsema shetani, tunawasema wachawi, tunawasema mapepo kama ishu. Sio ishu tena baada ya kazi ya msalaba. Haleluya! Tunapaswa kumzungumzia Yesu zaidi, tunapaswa kumtafakari Yesu zaidi, tunapaswa kumnena Yesu zaidi na kazi yake ya msalaba na yale aliyoyafanya juu yetu na yale ambayo anaendelea kuyafanya juu yetu, lakini siyo shetani. Shetani na jeshi lake, shetani na mawakala wake siyo pointi tena, siyo kitu tena cha kukijadili kila wakati. Unajua, kadri unavyomfanya shetani kuwa jambo kuu, ndivyo anavyozidi kufanyika kuwa jambo kuu katika maisha yako. Tupa nje, tupa nje, tupa nje kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 4, Yohana wa kwanza sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inatuthibitishia inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Siku ile mlipookoka mlikuwa wana wa Mungu, nanyi mmeshinda maadui. Kwa kuwa tu wana wa Mungu tayari tumepata ushindi. Kwa kuwa tu wana wa Mungu tayari tumepokea haki ya ushindi na ile taji ya ushindi. Oh, haleluya! Tumeipata. Kwa sababu gani? Biblia inasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Maana yake ukiokoka unampokea aliye mkuu kuliko wale walio katika dunia. Haleluya, haleluya! Sikiliza mpendwa msikilizaji, napenda kukukumbusha kuwa sauti hii unayosikia ni ya Mchungaji Fred Masabo, kiongozi, mchungaji kiongozi wa kanisa la Renafe Tambani.
Ili kufika kanisani ukitokea Mbagala au Chanika, utapanda gari la kuja Kitonga, au ukifika Kitonga pale, tafadhali tafuta bodaboda, waambie wakuongoze jinsi ya kufika kanisa la Renafe Tambani au kanisa kubwa la Njano. Karibu Jumapili saa 4 kamili ibada kuu inaanza. Pendwa msikilizaji, nipigie au nitumie ujumbe mfupi sasa ninapoendelea na somo hili, nitumie ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Nitakuombea, kukushauri na kukuhudumia kulingana na hitaji lako na kadiri Roho atakavyoniwezesha. Sikiliza kweli ya pili kwako wewe uliyeokoka. Nazungumza na mtu aliyeokoka leo, na wewe ambaye hujaokoka na kuita kuokoka, kwa sababu ukiokoka unazipata hizi haki zote. Tunazungumzia silaha ya vita vya kiroho ambayo ni kweli, mkanda kiunoni. Kweli, mkanda kiunoni. Sasa kuna kweli ya pili ambayo unapaswa kuishikilia ili uweze kushinda vita vya kiroho. Kweli ya pili ni kwamba Ibilisi hana haki za kisheria juu yako, kwa sababu ulipookoka madeni yako yote yalilipwa na Kristo Yesu. Narudia tena, Ibilisi hana haki za kisheria juu yako kwa sababu siku ile ulipookoka madeni yako yote yalilipwa na Yesu, au Yesu alipokufa pale msalabani alilipia madeni yako yote. Oh! Aliposema imekwisha, lile neno imekwisha linamaanisha paid. Oh, haleluya! Paid maana yake imelipiwa. Maana yake, sikiliza, nitaelezea hapa. Siku ile ulipookoka dhambi zako zote zilisamehewa, huna hatia tena. Maana yake ulipookoka wewe, ile paid ya Yesu, ile imekwisha Yesu aliyotangaza msalabani, inakuwa halisi katika maisha yako. Wakolosai 2:13 inasema hivi, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Siku ile ulipookoka ulifanywa hai pamoja na Kristo, akiisha kutusamehe makosa yote. Manake Yesu alipokufa msalabani akasema imekwisha, alisamehe makosa yote. Na wakati sisi tuliposema yes kwa Yesu, tuliposema sasa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yale makosa yako yote yalifutwa mbele za macho ya Mwokozi. Sikiliza, mara nyingi shetani atajaribu kurudisha kumbukumbu kuhusu njia zetu za zamani hata baada ya kuokoka. Sikiliza, shetani atajaribu kukuonyesha kwamba bado zile dhambi ziko juu yako. Atajaribu kukukumbusha mambo mabaya uliyoyafanya machoni pa Mungu, ili tu kuwa ujasiri wako wa kukufanya ujisikie na kukufanya ujisikie kuhukumiwa. Lakini tuna habari njema. Sikiliza, habari njema ni kwamba dhambi zetu zote za zamani zimepita. Mungu alisamehe zote. Biblia inasema katika Warumi 8:1 ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hatudaiwi tena baada ya wokovu. Hata kama ulifanya dhambi ya aina gani, ulizini kwa viwango gani, uliiba kwa viwango gani, uliua kwa viwango gani, siku ile ulipookoka makosa hayo yote yalisamehewa, hudaiwi tena kwa jina la Yesu. Sasa wakati wowote shetani anapojaribu kukuhukumu kwa ajili ya dhambi ulizofanya kabla ya wokovu, mwambie nimesamehewa zote. Sikiliza, siku ile ulipookoka, mashtaka, hati, matamko yote yaliyotamkwa kuandikwa dhidi yako yalifutwa. Narudia tena, siku ile ulipookoka, mashtaka, hati, matamko yote yaliyotamkwa na kuandikwa dhidi yako yalifutwa. Sikiliza, Wakolosai 2:14, Biblia inasema hivi: akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Biblia inaonyesha kwamba mashtaka haya yote yanajumuisha mikosi, laana za mababu au za ukoo, hukumu, magonjwa ya kiukoo, matamko au maneno yoyote mabaya ambayo yalikuwa yamesemwa dhidi yako na deni ambalo ulidaiwa kutokana na dhambi. Yesu aliyaondoa yote, aliyaondoa juu yako yote na kuyapigilia msumari pale msalabani. Yaani ile hati ya matamko, ile hati ya hukumu, ile hati ya mashtaka iliyokuwa imezungumzwa dhidi yako, iliyokuwa imewekwa juu yako, Yesu Kristo alipokufa msalabani na uliposema ndiyo Yesu, ilichukuliwa, iliondolewa kwako, ikapelekwa pale msalabani, pale msalabani ikapigiliwa msumari. Maana yake sio ya kwako tena. Sasa shetani mara zote atajaribu kujaza hofu ndani yetu kwamba tungali chini ya mikataba hiyo, na wakati mwingine atatuma roho hizo zitufuatilie. Kweli ya kuzingatia siku zote ni kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Sema haleluya hapo ulipo mpendwa msikilizaji. Sikiliza. Kwa hiyo usiruhusu mtu yeyote akutishie kwamba umelaaniwa. Usikubali mtu yeyote baada ya kuokoka. Usikubali wazo lolote lile akilini mwako linalokuambia kwamba umelaaniwa. Ikiwa umeokoka, sikiliza, hakuna laana juu ya maisha yako tena. Yesu alishayagongomea yote. Hana laana za ukoo, sijui mikosi ya kiukoo, sijui nini nini na nini, vyote viligongomewa pale msalabani. Wewe ni uzao mpya katika familia yako, umebarikiwa na umekuwa mrithi wa ahadi za Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Haleluya! Wagalatia 3, soma Wagalatia 3:13 hadi 14, lakini pia soma ule mstari wa 27 hadi wa 29. Sikiliza kweli ya tatu kisha tumalizie. Kweli ya tatu ambayo unapaswa kuivaa kiunoni ni kwamba umewekwa katika nafasi ya mamlaka iliyo juu zaidi ya shetani na mawakala wake. Huu ni ukweli ambao siku zote ukikabiliana na shetani unapaswa kujiona pale ulikowekwa. Wapi? Juu, katika nafasi ya juu ya mamlaka, juu ya shetani na mawakala wake wote. Hii inamaanisha kwamba katika Kristo tumeketishwa katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko enzi zote na mamlaka. Biblia inasema katika Waefeso 2:6 ya kwamba alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tulipozaliwa mara ya pili, tulipookoka, tulifufuliwa pamoja na Kristo, tukafanywa hai pamoja naye na kuketi pamoja naye juu sana kuliko falme zote na nguvu na mamlaka. Unaweza pia kusoma ukiwa peke yako, soma kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 20 hadi 22. Utaona namna ambavyo Yesu Kristo alipofufuka aliketishwa mkono wa kuume wa Baba juu sana kuliko kila mamlaka na kila enzi na kila usultani na kila jina. Na hapo alipoketishwa Yesu ndipo ambapo na sisi tumeketishwa, na shetani anajua ya kwamba tumeketishwa sehemu yenye mamlaka, maana yake tuko juu yake, Tuko juu ya ufalme wake na tuko juu ya mamlaka zake na mawakala wake. Sikiliza jambo la mwisho. Tulipookoka tulipewa mamlaka juu ya shetani na nguvu za giza. Sikiliza, Yesu akiwa bado na wanafunzi wake anasema katika Luka 10:18 hadi 19, anasema hivi: nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sikiliza wewe uliookoka, tayari una mamlaka juu ya shetani. Wakati wowote unapokabiliana na adui, lazima kila wakati uwaamuru kutoka. Tunapokabiliana na shetani tunamuamuru. Tunapokabiliana na nguvu za giza tunaziamuru, kwa sababu tuko juu, tuna mamlaka ya juu kuliko mamlaka ya shetani. Tusimame katika nafasi zako. Simama katika nafasi yako unapokabiliana na shetani, unapokabiliana na hali yoyote ile, chukua mamlaka yako na simama katika nafasi yako. Jione ukiwa juu ya ile hali, jione ukiwa juu ya lile shambulio, jione ukiwa juu ya ule ugonjwa, jione ukiwa juu ya lile tishio, na uachilie mamlaka yako na amri yako uliyopewa na Kristo. Kwa hiyo tunaitumiaje kweli katika vita vya kiroho? Ni kwa kuijua, kuiamini na kuikiri. Tunashinda kwa kujikumbusha kweli na kuishikilia. Na kwa kifupi tunasema, sikiliza, tunasema kweli ya kwanza, tunasema ya kwamba msalabani Yesu aliwashinda adui zetu wote. Shikilia kweli hiyo. Na pili, tunasema Ibilisi hana haki za kisheria juu yetu kwa sababu madeni yetu yote yalilipwa msalabani. Na kweli ya tatu tumesema tumewekwa katika nafasi ya mamlaka iliyo juu zaidi ya shetani na mawakala wake. Bwana akubariki sana. Nitumie ujumbe mfupi sasa. Nitumie ujumbe mfupi sasa au nipigie sasa hivi kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Bwana Yesu akupe kushinda katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kuta Zetu. Kipindi hiki kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Kuwasiliana na Askofu Fred Masabo, piga simu namba 0689012217. Usisahau kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Kuta Zetu TV. Kusapoti kipindi hiki, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia 0745863047 au Mixx by Yas 0715335819. Mungu akubariki